Alisoma taarifa, alisoma risala ya udanganyifu. Alimwambia waziri mkuu, Mheshimiwa Waziri, Njinjo iliyekuwa Njinjo imekufa na imeingia mafuriko, na kuanzia sasa watu hawa unawaona hapa kwenye viwanja hivi ndio watu wa Njinjo, na kule hakuna tena watu, watu wataendelea kuishi sehemu hii salama. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hakufika sehemu ya tukio, hakufika sehemu ya watu wa Njinjo walikofanya maokozi kama huku viwanja tuliko. Jambo hili management ya Kilwa sasa ikaanza kutengeneza sumu zake, midamu walishafaulu, ndio wakaanza kutengeneza hujuma. Kijiji cha Njinjo kilipata mafuriko, lakini kulitakiwa kuja wahisani mbalimbali na wadau kuleta misaada. Mheshimiwa Mwenyekiti, misaada iliyopatikana kwa watu wa Njinjo na watu wa Kipindimbi, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuna udhalimu mkubwa ulitokea. Mabati waliopata watu wa Kipindimbi tofauti na watu waliopata Njinjo, masembe waliopata watu wa Kipindimbi tofauti na waliopata watu wa Njinjo. Kwa sababu hiyo hiyo ya kuona kwamba kama watu wanang'ang'ania kuishi kule mahali ambako sisi tulitaka waondoke, basi tuwazofishie mahitaji yale. Lakini maisha si yaliendelea, tulikuwa tunaangalia jambo gani linalofuata, huduma za kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na shule ambayo ilishafika mafuriko kule. Jukumu la serikali kusimamia elimu. Sisi ukiondoa management ya Kilwa, kulikuwa na mzee mmoja mkuu wa mkoa, namtakia kila heri huko aliko, mzee Gori Kizambi. Yeye ndo alitusaidia sana mpaka hivi sasa tunapoongea hapa. Tuna shule mzuri, shule yenye mfano. Lakini kwa usimamizi wa mkuu wa mkoa alipogundua sasa management ya Kilwa inafanya vibaya, wakati huo Mheshimiwa Mama Samia ameshaingiza miradi mingi ya kiserikali kuijenga shule, lakini mkurugenzi wa wilaya ya Kilwa alikuwa analeta ukakasi. Aliongea mbele yetu kwa watu wa Njinjo kumwambia mkuu wa wilaya Christopher Ngubiagai, kumwambia nitaandika ripoti mbaya sana kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya hili. Lakini tunaendelea kuhudumiwa. Kaondoka Christopher, amekuja Mama Zainabu, amekuta kukuta zile sumu zinaendelea pale Kilwa. Lakini wakati huu sasa hatujawahi kuona mwenyekiti wa wilaya yule, mkuu wa wilaya akaja Njinjo. Ukiona anakuja atakuwa amesimama, yuko kwenye gari na anataka watu waende pale waongee naye tu. Tulipogundua hilo, tumeona sisi hatuna haki ya msingi kama wananchi, lakini sisi kama yeye kiongozi kuona kama sisi ni wananchi wake. Kwa hiyo kiufupi, tutawalaumu watu wa Kipindimbi, tutawalaumu wana CCM wadogo, lakini kwa sababu hiyo sasa mfumo wa management ya Kilwa haiko sahihi na watu wa Njinjo na wenyewe wakijinasibu kwamba Njinjo ni watu wanaojenga hoja kwenye maoni. Hilo la kwanza. La pili, swala zima, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa Njinjo, Kilwa, Lindi kwa ujumla ni wakulima wa zao la biashara la ufuta. Zao la ufuta ndio linalotufanya sisi tuweze kumudu maisha yetu. Tunaweza kujenga miji, tunaweza kuboresha elimu za watoto zetu, tunaweza kulinda afya, lakini mfumo wa soko la zao la ufuta ni mbovu, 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 mbovu. Ufuta unalimwa Njinjo, Miguruwe na sehemu zingine. Ufuta uthibitisho wa kulipwa mwananchi au mkulima mpaka ufike ghala kuu Nangurukuru. Sera hii ilikuja kutoka serikalini kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani. Sababu hii imetokea watu kudhulumiwa kwenye mazingira tofauti tofauti. Mfumo huu unaendeshwa na vyama vya msingi. Mkulima analazimishwa apepete ufuta ukiwa uko safi, lakini ikithibiti chama kimetunza vibaya ufuta, ukifika kule ghala kuu umelowa mvua, hasara zinampata mkulima. Hii ni dhambi kubwa sana. Lakini kutofika malengo na bei, watu wa vyama wanatengeneza mifumo mibaya ya upokeaji wa barua za matajiri. Mnada utakuwa unapigwa wa wiki hii ni siku ya Alhamisi, barua itakuja Jumatano, Jumanne. Watu wanafanya organize za bei za matajiri. Wakishaangalia wanaona export kataka tani 12,000 kwa bei yake hii, Olam kataka tani hizo kwa bei hiyo. Wanakuja kuongea na Olam, wanamwambia bwana, mnada utakuwa umekufika wewe na kwa bei hii, na tani ambazo zimekusanywa kwa mnada huu kwa wiki hii zitakuwa zinakutosha wewe, ila utanunua kwa bei yako hiyo ambayo umehitaji humu shilingi 2,900, tutaitangaza bei ya shilingi 2,550.
Mwindi anauliza tutapata ufuta, anasema sisi ndio kila kitu. Kwa hiyo inachangia wakulima kupata bei ndogo kwa sababu ya watu wa ili jambo linatuumiza sana, kwa sababu tukiza soko la dunia ufuta kama ulivyotuambia utaalamu wako Mheshimiwa Lipumba, tukiangalia kwa vyombo vya habari na kufuatilia soko la ufuta, soko la dunia, bado ufuta uko kwenye chati, lakini watu wake tunapata ufuta bei na chini kabisa kuhusu swala la soko la ufuta. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, oni la tatu, sisi ni Watanzania, tunaishi kwa sheria inayotungwa kwenye bunge la wanaotunga hawa kina Vedasto hao. Swala la usafirishaji wa malighafi zingine kufuata soko huria. Leo ukiwa na mtama, ukiwa na ndizi, ukiwa na mbao, ukiwa na kitanda, ukiwa na mkaa, kufuata Dar es Salaam kama vile anavyofanya mtu wa Morogoro, ana sheria yake. Tani moja ya mahindi atapakia kwa sababu ya serikali kama mkulima. Sisi jambo hilo kwa Lindi na Mtwara halitumiki. Ukionekana una ufuta unafuata soko huria Dar es Salaam, walau gunia mbili kwenye basi, kama umepakia pembe na wewe ujamaa wako na watu wa maliasili utafikiri sio mwana Tanzania. Jambo hili tunaliona kwa watu wa kusini tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili sisi tunaona hatuna sababu ya kujinasibu kama ni Watanzania. Lakini matumaini kama alivyotangulia kusema mjumbe wa kwanza Mheshimiwa Kelete, sisi tunapambana. Tunamshukuru sana Mama Samia kuturejesha tena kwenye mfumo huu, kuturejesha tena kwenye taratibu hizi. Tunakuhakikishia kama kawaida, labda kudra Mwenyezi Mungu, kama maisha yatakuwa haya haya na afya zitakuwa hivi hivi na fursa itakuwa hiyo hiyo, sisi tunaweka gepu ya kuanzia serikali za mitaa, udiwani, ubunge mpaka urais. Hakuna tatizo, hakuna shida. Hayo ni matumaini. Na naongea hivi sio kwa utashi tu, naongea hivi sio kwa ushabiki. Uhalisia tunao na tumekuwa wazoefu, tunaangalia nyanja zetu tulizokuwa tunapita, ila kulikuwa na vikwazo tu vya shetani mbaya alikuja amepita hapa, alikuwa ametukorofisha, lakini mifumo yetu si bado iko ngangari kinoma, iko vile vile. Lakini kwenye matumaini hayo hayo nasema hivi, wakati mnafuatilia masuala ya katiba mpya, wakati mnafuatilia masuala haya ya katiba mpya, tuko Watanzania tumechukua siasa kwa ajili ya ushabiki, tuko Watanzania tumeichukua siasa, tuna elimu nayo, tunajua, tuna hofu viongozi wa ngazi za juu, hebu na nyinyi toeni ushirikiano. Tunapompata mbunge, diwani mpaka serikali za mitaa, tuna imani kwa mfululizo, tukipiga ujumuisho lazima rais tulimchagua na alishinda. Tunapojua rais amekosekana, lakini watu wote tumewapata, tunajiuliza maswali, kwa nini? Lakini tuliomchagua kapiga hatua gani? Tunahitaji ushirikiano mheshimiwa. Sikutaji wewe Mheshimiwa Lipumba, atakayekuwa mwingine na hata kama wewe, tunahitaji ushirikiano, msituvunje moyo, kwa sababu sisi ni wanadamu tunaopambana kwenye mazingira tofauti tofauti kwenye uchaguzi zile. Nafikiri nilikuwa na hayo. Kama kutakuwa na mengine tutaenda kwenye viwanja hivyo, kwa sababu ndo unajua tena memories mafaili yalifungwa fungwa, sasa ndo yanaanza kufunguka. Basi inshallah, asalamu alaykum.